Kutuwezesha kuwa pamoja siku hii muhimu ambayo sisi Tigo pamoja na Hisense tumekuja pamoja kuwaletea mchongo mwingine wakishua wenzetu. Kama mnavyofahamu, Tigo tumekuwa mstari wa mbele wa kuleta huduma na bidhaa. Kwa mara ya kwanza tumetambulisha huduma nyingi Tanzania, huduma za kimawasiliano, huduma za kifedha ikiwemo Facebook ya Kiswahili, malipo ya bidhaa na huduma kwa kupitia simu yako ya mkononi itwayo Lipa kwa Simu na huduma nyingine nyingi. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiwa mstari wa mbele sana, na leo hii tunaendeleza kuwa mstari wa mbele kwa kuwaletea kwa mara ya kwanza kampeni ambayo haijawahi fanyika Tanzania. Kama kampuni ya mawasiliano ya kifedha tunaleta kwa mara ya kwanza tena kampeni ambayo itawawezesha wateja wetu kwenda kutazama kombe la dunia litakalofanyika mwaka huu nchini Qatar. Kwa hiyo hii pia ni mara ya kwanza kabisa, hamna kampuni ya simu iliyofanya hiki kitu au kampuni ya kifedha, ila Tigo tunaendelea kuwa mstari wa mbele. Kama mnavyofahamu tumeanzisha kampeni yetu ya Wakishua ambayo inaendelea. Kwa hiyo leo ni mara ya pili katika Wakishua campaign ambapo tunawezesha wateja wetu kwenda kutazama kombe la dunia, na kampeni hii inaitwa Twenzetu Qatar na Hisense. Kwa hiyo Wakishua tunaendelea kuwaletea michongo tofauti tofauti, na mchongo wa leo ni Twenzetu Qatar na Hisense. Wateja wetu watapata fursa ya kushinda ticket za kwenda kutazama kombe la dunia live. Ticket ambayo imelipiwa gharama zote, na pia kuna bidhaa mbalimbali kutoka Hisense ambazo mtajishindia. Kama vile friji mnaziona hapa, tuna TV nzuri sana, tuna microwave, tuna sound bar, na pia mtaweza kupata bonus za SMS na vifurushi mbalimbali utakaponunua muda wa maongezi kwa kupitia Tigo Pesa. Kwa hiyo mteja afanye nini sasa ili aweze kujishindia tiketi iliyolipiwa kila kitu? Mteja inabidi aendelee kufanya miamala ya Tigo Pesa kama vile kufanya malipo ya bidhaa na huduma kwa kupitia Lipa kwa Simu, kufanya malipo ya serikali, kulipia bili, kuweka pesa kwenye Tigo Pesa, kutoa pesa benki kuleta kwenye Tigo Pesa, kuweka pesa na pia kupokea pesa kutoka nchi mbalimbali dunia nzima. Kama tulivyosema, Tigo tuko kidijitali na tunaunganisha Watanzania wakishua wenzetu kupokea pesa kutoka nchi zote hapa duniani. Kwa hiyo ufanye muamala wote wa Tigo Pesa, na pia utakaponunua muda wa maongezi tunakupa bonus za dakika na SMS. Na unapoendelea kufanya miamala hii pia tutakupa zawadi kutoka Hisense. Kwa hiyo Tigo tumeungana na Hisense ili kuweza kuwaletea kampeni hii, Hisense akiwa kama mshirika mkuu wa kombe la dunia. Kwa hiyo pamoja tunawezesha wateja wetu kupata fursa hii. Ni fursa ambayo haipatikani kila siku. Ni fursa ambayo inatuunganisha sisi na mataifa mengine. Kwa hiyo wakishua watakaoshinda ambao ni zaidi ya wateja 50 watapata tickets zilizolipiwa kila kitu. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuenjoy kutazama kombe la dunia, kuenjoy safari yako na kwenda Qatar ili uweze kuendelea kuwa wakishua.
Wakishua, wakishua, wakishua.
Hey, simama karibu.
Simama mbele.
No, sasa inabidi ukae huko afu utazame. Unamwona kule?
Simuoni huko namuona.
Ah. Inabidi nikushikie Bob.
Wakishua. Eh?
Inabidi nikushikie.
Ah, nishikie.
Wakishua.
Vipi, uko poa?
Niko poa, mambo ni vipi?
Ah, nashukuru Mungu. Unajua Mshua alichokiandaa?
Bwana, najua leo jambo kubwa kama wakishua na jambo kubwa tumeandalia leo.
Ah, Mshua ameandaa kwamba yeyote atakayefanya muamala ndani ya nchi na nje ya nchi atajishindia tiketi ya kwenda Qatar kwenda kuangalia kombe la dunia.
Naam.
Wewe unaonaje hilo mwanangu akishua?
Sawa sawa. Yeah, ni jambo zuri kwetu sisi wakishua na kwa Watumiaji wa mtandao wa Tigo, nadhani hii ni fursa kubwa kwao. Kama Mshua amewaletea fursa ya kwenda kushuhudia kombe la dunia huko Qatar. Kwa hiyo nadhani kwao ni fursa kubwa, lakini kwetu kama vijana wa Kishua ni fursa kubwa pia.
Na pia jambo la kusahau kwamba Wakishua ameshirikiana na Hisense, yoyote ambaye atakayeshinda atapata zawadi kwamba TV, friji na vitu vingine. Kwa hiyo ni fursa ambayo ni kubwa sana.
Yeah. Nadhani ikifika kwenye time ya kombe la dunia tutakuwa majumbani kwa wale ambao watapata fursa kuweza kujishindia, nadhani watafunga hiyo Hisense TV kwenye majumba yao na kuweza kutazama matangazo moja kwa moja kutokea Qatar. Nadhani wakisha wanaendelea kutuheshimisha vijana wake na anaendelea kuheshimisha watumiaji na wapenzi wa Tigo kwa ujumla.
Asante sana Wakishua. Nilikuwa nataka niclarify.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.